Wa TBC1, niko kwenye soko la samaki Feri, soko la kimataifa. Leo hapa nakuja kuchukua maoni kuelekea Oktoba 2025. Wana tukutane Oktoba, mchongo ni kuwa na kadi ya mpiga kura. Kutoka TBC1, mimi naitwa Juma Msiri. Kwanza ndo nimefika hapa kwa wanangu, wanaharakati, wapambanaji, vijana wenzangu kabisa hapa, au sio bana? Mimi na wewe, kula yangu kula yako ndo naenda kubadilisha maisha yetu, naenda kubadilisha Tanzania yetu, au sio bana? Hii hapa ni TBC1, mimi naitwa Juma Msiri. Wana tukutane Oktoba, na hao unaona wanangu wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kupiga kura kumchagua kiongozi ambao wanampenda, au sio bana? Wamejiandaaje kwa ajili ya kuelekea uchaguzi mkuu 2025? Mimi sina mengi sana ya kusema zaidi ya kutupa kipaza kwa washikaji zangu waniambie ni kitu gani ambacho wamejipanga nacho, wanamchagua kiongozi wa design gani na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Msiri, hii hapa ni TBC1, twenze tukajiunge nao. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu 2025 Oktoba. Umejipangaje mwanangu?
Nimejipanga vizuri.
Sasa nataka kujua wewe unaitumiaje haki yako ya kikatiba.
Haki yangu ya katiba ni kuchagua kiongozi mzuri ambaye anayefaa kutuletea maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania.
Okay. Wewe uko tayari kwenda kupiga kura?
Nipo tayari hata sasa hivi.
Kwa nini uko tayari kwa ajili ya kwenda kupiga kura?
Ukichagua kupiga kura maana unachagua kiongozi ambaye anakufaa.
Au sio bana?
Yes.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Shitoli.
Story.
Yes.
Wewe mitikasi yako hapa ni kubeba samaki
Kubeba samaki botini na kupeleka mnadani wakauzwe.
au sio bana? Basi haina noma mwanangu.
Poa poa.
Poa poa. Eh bana, haina noma mzee wangu. Sisi tunaenda kwenye uchaguzi, taifa linaenda kwenye uchaguzi.
Ya, taarifa ninazo.
Taarifa hizo unazo? Tunaenda kufanyaje Oktoba?
Oktoba tunaenda kumaliza kila kitu.
Au sio bana?
Ya, ndo maana.
Wewe umejipangaje sasa?
Ya, mimi nimejipanga vizuri tu. Niko sahihi kwa sababu nimefuatilia kila kitu ambacho kile cha msingi nacho.
Kitambulisho cha kupiga kura
Kila Oktoba yani ndo kama kawaida tunakutana pale.
Oktoba tunakutana pale. Au sio bana? Kwa nini unaenda kupiga kura?
Naenda kupiga kura kusimamia haki yangu ya uchaguzi ili nipate nichague kiongozi aliyekuwa bora ili nijue na kesho na kesho kutwa na vizazi vyangu navyo vielewe kitu gani maana ya uchaguzi.
Au sio bana?
Ndio maana
Kontena jipya unawaambiaje wale vijana ambao wamefikisha umri wa miaka 19 na wanaenda kupiga kura kwa mara ya kwanza?
au kidogo ndo waongeze nguvu zaidi ili wawe na wao ndo wapate changamoto za kujua uchaguzi una maana gani.
Au sio bana?
Ndio maana yake.
E bana, Baharia akamaliza mchezo, au sio bana? Taifa linaelekea kwenye uchaguzi. Hilo taifa si tunayo?
Ndiyo.
Ukiambiwa uchaguzi mkuu wewe unaelewaje mama?
Uchaguzi mkuu sikuchagua rais, viongozi wa nchi. Kwa mfano labda rais, mbunge na madiwani wake.
Safi kabisa. Mama, kumbe tuko sawa kabisa. Unaitwa dada nani vile?
Dada Tatu.
Dada Tatu. Dada Tatu, kwa nini tunaamua kwenda kupiga kura au kwa nini wewe uko tayari kwenda kupiga kura kuchagua viongozi?
Piga kura ni haki ya kila Mtanzania na una haki ya kumchagua kiongozi unayemtaka.
Ndio maana TBC1 tupo hapa kuchukua maoni ya Watanzania, maoni ya wafanyabiashara mbalimbali, kwa sababu na wewe una haki ya kikatiba, si ndio?
Sawa.
Inabidi twende tukapige kura ili tumchague rais ambaye atasikiza kero zetu, tumchague mbunge ambaye atasikiza kero zetu, na diwani ambaye atasikiza nini kero zetu.
Ndio. Ndio. Basi kulingana na leo umeniambia hili, nitaenda kupiga kura kwa kuangalia mwaka unaofuata utakuwaje.
Kwa tumekubali tutakutana Oktoba.
Tutakutana baba.
Kitambulisho si unacho cha kupiga kura?
Nacho baba.
Sasa anafeli wapi? Kitambulisho anacho, au sio bana? Lazima tukapige kura, na hawa ndio wananchi na hawa ndio wapiga kura, au sio? Bado niko hapa hapa kwenye soko la samaki Feri. Tupige kwanza story na mwanangu. Mwanangu, unashughulika na nini hapa?
Mimi nashughulika na kazi tutokapo kama anavyozungumza huyo hapo, yani kwamba kuwabebea wakina mama dagaa au samaki wakinunua pale unawabebea unaenda kuwagawanyishia.
Poa. Sasa mwanangu, taifa linaenda kwenye uchaguzi. Wewe taarifa hizo unazo?
Taarifa hizo mnazo.
Unazo. Umejipangaje na umezipokeaje?
Tumezipokea kwa uzuri kwa sababu sio ni wakati wake wa uchaguzi hapa. Kwa taarifa tumezipokea kwa uzuri, kwa mimi basi nimezipokea kwa uzuri.
Wewe sasa kama kijana unashiriki vipi kwenye uchaguzi huu?
Mimi kama kijana nitashiriki muda ukifika kwenda kupiga kura tu.
Au sio bana? Na kuna washikaji ambao wanaona uchaguzi kama sio haki yao ya msingi, unaweza kuwaambiaje?
Wasichukulia hivyo, uchaguzi ni haki ya msingi, kwa sababu unavyoenda kuchagua unaenda kumchagua kiongozi ambaye anayokufaa, unajua kabisa huyu kwamba mimi ataniletea maendeleo. Kwa hiyo uchaguzi ni swala la msingi. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu wafanye hivyo, enda kapige kura siku ikifika.
Kwa hiyo umejipangaje kuelekea uchaguzi mkuu 2025 Oktoba?
Basi sio uchaguzi mkuu, mimi nimejipanga kwa ajili ya kupiga kura nimchague kiongozi aliyokuwa bora. Ehe, ambaye anakidhi mahitaji tunayoishi Tanzania, au sio bana? Ndivyo hivyo nimejipanga mzee wangu.
Ni mara yako ngapi kushiriki uchaguzi mkuu?
Huu hii mara yangu ya pili na yeah.
Mara yako ya pili au vipi? Unaenda kuchagua kiongozi ambaye unamweka madarakani miaka 5.
Ndio.
Unategemea ni kitu gani ambacho atakachokifanya ama unategemea akifanye ili umdefine kama kiongozi bora?
Da, mimi naombea atakayeingia madarakani mwaka huu, basi mimi naombea kwamba azidi kutuendeleza na maendeleo yetu haya haya, kwa kuwa nchi yetu ya amani ina upendo. Basi mimi nilikuwa naomba kwamba basi tuendelee hivi hivi, na kama kuna vipengele ambavyo vinakosewa basi virekebishwe ili na sisi tupate haki zetu za msingi yani.
Haina noma. Basi tuanze tu juu basi hivi. Tuwapitie wapi? Oa baharia, tuanze tu basi. Ah, huyu yuko mbali. Au sio bana? Yeah. Huku ndo panaitwaje?
Huku feri, yani ili hapo ili ndi soko kubwa la samaki.
Au sio? Ah, na huku tulipotoka panaitwaje?
Huku chini. Huku chini huku kubondeni kunaitwa hivyo kama kawaida feri tu.
Au sio bana? Sasa wewe maskani yako iko wapi? Tuanze nayo kwanza.
Kwa maskani yangu mimi humu ndani haipo, maskani yangu mimi iko nje.
Iko nje. Au sio bana?
Ina maana mimi huku mimi nakuja ile kuja kufanya shughuli zangu. Si unajua nikishamaliza naenda nje na badili.
Bana TBC tumefika hapa maskani ya wanetu ambao wanafanya harakati hizi za kujitafutia riziki yao. Kwanza hongera sana mwanangu.
Tunashukuru kwa uwezo wa Allah.
Au sio bana? Lakini kubwa zaidi kwamba nadhani una taarifa na una ufahamu kwamba taifa linaenda kwenye uchaguzi.
Ndio.
Au sio bana? Una kadi ya kupiga kura?
Ndio ninayo na.
Umejipangaje kuelekea uchaguzi 2025 Oktoba kwa ajili ya kumchagua kiongozi ambao unayempenda?
Na nipo safi kabisa, nitachagua.
Kwa nini unaenda kupiga kura?
Ni haki yangu ile. Ni haki yangu, mimi si mwananchi.
Kuna watu wengine hawako tayari kupiga kura.
Mimi najiangalia mimi kama mimi, kwa sasa siangaliage watu, kwa sababu ni haki yangu, taifa langu Tanzania ni taifa langu, alafu mimi kupiga kura ni haki yangu mimi kama mwananchi, kama raia wa Tanzania.
Unaweza kuwaambia?
Umeelewa? Ni haki yangu ile. Kwa hiyo nawaambia tu kwamba tujielewe, tujitambue, tufike wakati tuache mambo ya kusikiliza watu, tusikilize viongozi wanavyotuambia, kwa sababu hata Uislamu umesema kwamba amiri kiongozi ndio anatakiwa asikilizwe. Kwa hiyo sisi tusichukue vijiweni, tusikilize viongozi wetu wanatuambia nini. Kwa hiyo kama bwana kula, tunaenda tunapiga kula, walivyotuambia vitambulisho tumeenda tumevichukua. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyo, tuna fly. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama hiyo mwezi wa ngapi, tarehe ngapi hiyo, tuende tukapige kula.
Umetisha sana.
Mwenyezi Mungu afanyie pesa.
Haina noma, nikutakie biashara njema. Bwana, wewe ukisikia uchaguzi mkuu 2025 unaelewa kitu gani?
Uchaguzi mkuu tarehe 25.
2025, 2025 mwaka huu Oktoba.
Uchaguzi ndio Tanzania, kila baada ya miaka 5 huwaga unatokea uchaguzi. Kwa hiyo mimi nipo vizuri kwenye kuukabili. Tutashirikiana na serikali kufanikisha zoezi hili.
Shehe wangu hapa ameniuliza swali eti kwa nini wewe unaenda kupiga kura? Sasa unaweza kumpa maelezo gani kwa nini unaenda kupiga kura?
Kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania upande wetu sisi hapa. Kwa sababu pale unaenda kumchagua kiongozi ambaye wewe mwenyewe ambaye unamuona anayefaa. Ushaona bwana? Kwa hiyo ni haki yetu kwa kifupi kwenda kupiga kura, tushirikiane kwa pamoja nini? Tumalize hili zoezi.
Haina noma bwana, sisi bado tunaendelea na mastori yetu. TBC1 bana, kama nilivyokuambia niko kwenye soko la samaki Feri, na leo nimekuja kupiga stori na mabaharia, wachuuzi, wauza samaki ambao wengi wao ni vijana, na sio vijana tu, ni watu ambao wanaojitambua na wanaelewa taifa lao linahitaji kitu gani, au sio? Kulia kwangu niko na
Huko namuona Muhammad Hassan hapa.
Mohamed Hassan.
Kushoto kwangu Mkali Ndende, sio Mkali Konji, Mkali Ndende.
Mkali Ndende. Ukipenda Baba Husna.
Baba Husna. Bana, huyu anaitwa Baba Husna, mimi naitwa Baba Salma. Au sio bana? Na wewe baba nani?
Baba Shadia.
Baba Shadia. Bana, wote tuna watoto wa kike hapa. Bana, tunaelekea kwenye uchaguzi Oktoba mwaka huu, na nimekuja kuchukua maoni kwa vijana wenzangu, kwa ndugu zangu hapa ambao wanapatikana soko la samaki Feri. Ukiambiwa uchaguzi mkuu, huo unaelewa nini Baba Husna?
Naelewa kwamba tunaingia kwenye mifumo tena mwingine tena. Tunaachana na ule mfumo wa mwanzo, sasa hivi tunaingia mfumo mwingine mpya tena, kutokana na tena tunampata rais mpya. Ina maana tutaangalia tija zake zitakuwa na manufaa gani sisi wananchi wake.
Okay. Sasa wewe una wajibu gani kwenye uchaguzi? Unafahamu wajibu wako kwenye kupiga kura?
Wajibu wangu ni kupiga kura tu, kumchagua yule mtu ambaye mwenye atakayetuletea fursa na kutuletea maisha bora, ambaye sisi tutakuwa na tija nayo sisi na familia zetu kwa ujumla. Kwa hiyo ni haki yetu ya msingi kupiga kura na kumchagua mtu ambaye tunayemtaka.
Unafanya shughuli gani hapa?
Hapo tunauza samaki sisi.
Mimi nataka uwashauri vijana wote wauza samaki, kwa nini waende kupiga kura? Hebu ongea nao kupitia TBC1.
Mimi ninachowashauri vijana wenzangu wote na ndugu zangu wote, msiache kwenda kupiga kura, mtakuwa mnapoteza haki yenu ya msingi. Kwa sababu mkishapiga kura ndo tayari mnaandaa mfumo mzima wa maisha yetu sisi wauza samaki hapa na ambao wengine wanaohusika kwa swala la sekta la samaki hapa. Kwa hiyo kupiga kura ni swala la msingi, msikose kwenda kupiga kura, mtapoteza haki yenu ya msingi.
Usikose kwenda kupiga kura, utapoteza haki yako ya msingi. Niko na mamen. Ehe, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu hapo Oktoba. We kama kijana, kama mwana kabisa, pindi inaitwa Wana Tukutane Oktoba, na wewe ndo mwana. Tuko tayari kwenda Oktoba?
Tupo tayari, nipo tayari kwenda Oktoba.
Kwa nini upo tayari kwenda Oktoba? Kwa nini uko tayari kwenda kupiga kura kumchagua kiongozi unayempenda?
Niko tayari kwa sababu za msingi.
Twende sawa?
Sababu ya kwanza, nikisema siendi kupiga kura, mtu ambayo anifai, ina maana ataendelea kuwa pale pale. Kwa hiyo nitaenda kwenda kupiga kura, mtu ambaye anifai sitamchagua, nitamchagua yule ambao ananifaa. Kama sikwenda basi na ima haki zangu za msingi.
Kabisa kabisa. Kabisa. Sasa kwa kwanza wewe unafanya shughuli gani hapa?
Mimi nauza samaki reja reja kama hivi.
Unauza samaki reja reja. Basi sawa mwanangu, umemaliza. Bwana, mimi ninashukuru kwa time yenu.
Lingine naongezea, NEC wasimamie vizuri hili swala.
Twende sawa. Ndio.
Wasiangalie huku, wasiangalie huku. Mwenye haki yake basi apate haki yake. Usiangalie kwa sababu huyu amekaa madarakani, basi aendelee kukaa wakati haki yake pale hakuna. NEC ifanye kazi yake za msingi.
Hayo ni maoni ya wana ambao tumekubaliana kukutana Oktoba. Je, wewe una kadi ya mpiga kura? Tunakutana Oktoba, na kabla ya kukutana Oktoba utakutana kwenda kusikiliza campaign ya mgombea wako unayemkubali au vipi eh? Mimi naitwa Juma Msiri, hii hapa ni TBC1. Mimi bado nipo kwenye soko la samaki hapa Feri. Ngo ya kwanza nimekuonyesha wanetu ambao wanavua samaki hapa, wanauza samaki na kutengeneza. Sasa nakupeleka sehemu ambayo wanapokanga samaki. Muda wa kula samaki bwana. Au unasemaje shehe?
Ndio maana yake ushafika soko la samaki hapo.
Nitakiwa nibebe samaki lakini wabichi shombo.
Lazima ukachukue samaki wa kukaanga.
Lazima nikachukua kwa ukanga ule watatu.
Ili upate kujenga shavu.
Muda wa kujilamba.
Ukinunua samaki muda wa kujilamba, ukifanya masiala, hata kucha unatoa, kwa sababu wali nazi, samaki nazi. Acha ndugu yangu.
Au sio?
Sikia tu kwa mtu, lakini kuja kuonja, au utoki.
Bana, Kama jinsi nilivyokuambia, tupo kwenye soko la samaki Feri, soko la kimataifa. Nimeweza kupiga story na washikaji zangu wavuvi na uza samaki kule. So hapa tulipo nataka tuelekee kwa wakaanga samaki pia na wao tukasikie maoni yao kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Lakini kabla sijafika hapa, hebu acha kwanza niende ofisi ya mkuu wa hili soko la samaki Feri, na yeye ana machache ya kuzungumza, tukapiga naye story mbili tatu kuelekea uchaguzi. Ungana na mimi, alafu tukirudi moja kwa moja tunaenda zetu kwa wakaanga samaki pia tukachukua maoni yao kuhusiana na uchaguzi 2025. Wana, tumekubaliana tukutane Oktoba. Mchongo ni kuwa na kadi tu ya mpiga kura, tukachague kiongozi ambaye unampenda, ambaye atakuletea maendeleo na ambaye atakuwa ni mtenda haki. Uchaguzi huu ni wa uhuru na wa haki. Tukutane Oktoba. Twenzetu kwanza kwa mkuu wa soko la samaki hapa Feri, tusikie maoni yake, tukirudi moja kwa moja tunaenda kula samaki. Bana, kama jinsi nilivyokuambia, nipo kwenye ofisi hapa ya mkuu wa soko la samaki Feri, na yeye ana machache ya kuzungumza kuelekea Oktoba. Sasa nakuvuta, twende moja kwa moja.
Nashukuru sana, ni jambo zuri ambalo mmekuja nalo. Mimi kama msimamizi wa soko hili kupitia halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, kwanza nimefarijika sana kwa ujio wenu, lakini namba mbili ni kwamba tunatoa wito kwa wafanyabiashara wetu, wavuvi, madalali ambao wanahusika katika masuala ya samaki na watu wote ambao wanafanya shughuli ndani ya soko hili wasifanye makosa ya kutokwenda kupiga kura mwezi wa 10. Waende wakatumia haki yao ya msingi kama katiba inavyotuelekeza. Mimi binafsi mwenyewe nitashiriki na wao pia nawahamasisha waweze kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ambao utafanyika Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo ni jambo jema sana na ni zuri. Sisi kama soko la samaki Feri tumelipokea kwa mikono miwili, na nimeona binafsi mwenyewe kuna mwamko mkubwa wa wafanyabiashara wetu kwenda kushiriki kwenye kwenda kuchagua viongozi mbalimbali mwezi wa 10 mwaka huu 2025.
Asante sana.
Sana. Karibu.
Asante sana. Wana, tukutane Oktoba. Niko kwenye soko la samaki Feri, au sio bana, kuja kupiga story na washikaji zetu kuelekea Oktoba. Oktoba tunaenda kuchagua viongozi ambao tutaweka madarakani kwa kura zangu, kwa kura yetu, au sio bana? Nimekutana na washikaji hapa ambao wanajishughulisha na biashara ya kuchoma samaki. Nilikuwa nipige story na brother hapa. Bwana brother, mambo vipi?
Poa, vipi?
Bwana, kwanza hongera mwanangu.
Asante, hamna.
TBC1 tuko hapa kuja kupiga story na wewe kijana wa Kitanzania kabisa. Hem, jitambulishe, unaitwa nani hapa, unafanya shughuli gani?
Mimi naitwa Hussein Salim Dunga, najishughulisha na biashara za samaki.
Angalia pale TBC1. Okay.
Kwa hiyo tunapata mia mia kwa ajili ya kuendesha familia.
Umejipangaje kuelekea uchaguzi mkuu 2025?
Tumejipanga vizuri kuchagua viongozi waliokuwa sahihi. Kwa hiyo haina shida, kila kitu kitakuwa sawa. Tusubiri muda ufike tuchague viongozi waliokuwa sahihi ambao watatusaidia kwenye maisha yetu.
Kiongozi alikuwa sahihi kwako ni kiongozi wa design gani?
Kiongozi anayefanya vizuri lazima umpe haki yake ambaye ni ya kura na nini. Tunaenda kupiga kura kwa ajili ya kiongozi bora, ndio tutakachokifanya kwa ajili ya siku hiyo.
Basi, okay.
Hamna shida, kitakuwa sawa kila kitu.
Au vipi? Kwa tunakutana Oktoba.
Hamna shida, tuko pamoja.
Kula yangu, kula yangu.
Nchi yangu, nchi yangu.
Basi kwa nini vijana wanatakiwa wawe tayari kwenda kupiga kura?
Vijana wanatakiwa wawe tayari kupiga kura kwa sababu vijana ndio wawe na mwamko kwamba wao ndio wanatakiwa washike hatamu ya kuongoza nchi yetu. Na vijana nawaomba sana waende wakapige kura, wachague sana vijana wenzao, waachane na wazee.
Kwa nini waachane na wazee sasa?
Wazee wameshachoka, wameshakaa miaka 40 tangu enzi ya Nyerere, wengine wapo bado wataka kugombania. Wanatakiwa wapumzike, waachie vijana waiongoze nchi yetu.
Niko tayari na nitapiga kura kuanzia mbunge mpaka rais, mbunge, diwani mpaka mwenyekiti wa serikali za mtaa, kwa sababu viongozi wangu wa serikali wa Tanzania.
Kuna mtu yuko mkoani anatazama TBC1, kuna mtu yuko nje ya nchi anatazama TBC1, lakini Mtanzania anataka kujua kwa nini wewe uko tayari kupiga kura. Ni haki yako, lakini kwa nini upo tayari kwa ajili ya kwenda kupiga kura?
Niko tayari na nategemea na jinsi uongozi wangu uliopita nilivyoona mwelekeo wake. Kama mimi nakaanga samaki feri, uongozi serikali yangu iliyopita imeniletea gesi ya mita. Kwa hivyo natumaini ataniongezea zaidi mambo mengine zaidi ya haya inayoona saizi faida yake.
Au sio?
Kwa hivyo ndio maana najitoa kwa moyo wangu wote niende nikapige kura.
Okay.
Ndiyo.
Yes. Sasa bwana, sisi tunaenda kwenye uchaguzi 2025 hapo ifikapo Oktoba. Nadhani taarifa unazo kama
Taarifa tunazo na juzi tumetoka kuchagua madiwani.
wajumbe nyinyi.
Wajumbe ndo sisi ndo wenyewe ndo wajumbe.
Mjumbe mlicho
Mjumbe mie mjumbe.
afya. Kwa hiyo tayari mmeshachagua madiwani wajumbe.
Madiwani tumeshachagua, tunasubiri ushindani wa madiwani na tuna matumaini. Kama umeongoza vizuri basi maisha yako yanaendelea, lakini kama uliongoza vibaya basi usimlaumu mtu.
Au sio bana? Sasa tunaenda kwenye uchaguzi mkuu na wewe ni dada mkubwa.
Sawa.
Mimi nataka utumie nafasi hii kwa ajili ya kuwawakilisha wanawake wenzako wote hapa.
Sawa. Sawa sawa.
Uambie kwa nini wanatakiwa waende wakapige kura kumchagua kiongozi. Hatupigi kampeni, kumchagua kiongozi. Hapo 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 nikiwa naonja samaki kwanza.
Chukua.
Ehe, twende sawa.
Kupiga kura ni haki yako binadamu, mwananchi. Ni haki yako kupiga kura na kumchagua kiongozi. Siri ya kiongozi ni siri yako mwenyewe na utendaji wake kazi.
Okay.
Kina mama aende kupiga kura kwa sababu ni haki yake kupiga kura, ni haki ya Mtanzania kupiga kura. Hawezi Mburundi kuja kupiga kura Tanzania.
Unaitwa nani?
Naitwa Lois au Subira.
Kwa nini uko tayari kwenda kupiga kura?
Niko tayari kwa sababu mimi ni Mtanzania, nataka kiongozi mzuri ambaye atatuongoza vizuri sisi kama Watanzania. Yes.
Unawashauri nini wale wakina dada wenzako ambao hawako tayari kwenda kupiga kura?
Na washauri waende kupiga kura wakamchague kiongozi ambaye wanamtaka wao binafsi. Yes.
TBC1 hii hapa. Hebu tuelekeze wote kwa pamoja, kiongozi bora ni yupi?
Kiongozi bora ni yule ambaye anafanya kazi kwa kutenda haki bila ubaguzi wala upendeleo. Yes.
Bana, tumekuja hapa soko la samaki Feri. Nimekuja kuongea na washikaji zangu, vijana wenzangu kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Nadhani mwenye masikio amesikia, mwenye macho ameona kupitia TBC1, au sio bana? Mimi sina mengi zaidi ya kusema. Asanteni sana kwa kuangalia TBC1. Endelea kutoa maoni yako kupitia namba zinazopita hapo chini, au sio? Usiache kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram wa TBC Online au ukurasa wangu binafsi Msiri Brain TZ, au sio bana? Tukutane wiki ijayo. Huu ndo mwanzo kabisa tumeanza. Naweza kuwa mkoani kwako, naweza kuwa wilayani kwako. Hiyo yote ni kwenda kuchukua maoni na kupiga story na washikaji zetu kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Wana, tukutane Oktoba. Mchongo ni kuwa na kadi ya kupiga kura. Mimi na wewe tukiungana ndo tutalijenga taifa letu. Kura yangu, nchi yangu.
Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia. Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia.
Soma alama za nyakati, chagua kuishi maisha bora ya kimkakati, so maisha ya bahati na mihadarati. Tunahitaji miundo mbinu, twende na wakati.